Kuna baadhi ya mambo yanajitokeza katika jamii huwa yanatafsiriwa kwa namna tofauti sana kulingana na namna ambavyo jamii zetu zimegubikwa na sintofahamu kubwa, lakini pia zimemezeshwa na kujazwa mila na imani potofu nyingi sana. Mtu anaweza kafanya jambo kubwa sana, lakini lisichukuliwe katika ukubwa huo, watu wengine wakachukulia ushirikina na uchawi. Hatukatai uchawi, ushirikina upo na watu wanafanya, lakini si kwa viwango vikubwa kama hivi. Sasa unaambiwa huko nchini Ivory Coast tukio zito limejitokeza mara baada ya Diamond Platnumz kuwa jukwani, maneno mengi yakirushwa, unaambiwa mambo yamekuwa mambo, wengine mpaka kuhusisha uchawi, vurugu nzito zikajitokeza juu ya jukwaa. Na kwenye video kama unavyoiona hiyo, nitakuwekea video full mwishoni mwa hii video ili uone ni kwa nini watu wameanza kuibua maneno kama hayo, lakini kwa nini pia vurugu zilijitokeza katika jukwaa hilo huko Ivory Coast, katika mji wa Abidjan ambako mwanamuziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz alikuwa akiperform na kutumbuiza, ikiwa ni sehemu ya kutangaza EP yake, extended play yake ya 4 ambayo anaita 4 the EP, na hii ni sehemu ya World Tour, na huko ametweet kabisa kwamba muda wowote basi atakuwa jijini Mwanza ambako ndiko mzigo wa burudani unahamia tena. Sasa kabla sijakupeleka katika stori moja kwa moja ni kwa nini watu wanahisi uchawi, lakini kwa nini vurugu zilijitokeza za kufa mtu juu ya jukwaa, ungana nami sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kuturn on notification na kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, to follow na tutakufollow back, lakini kama una maoni, ujumbe, ushauri pia unaweza ukatuachia kule mjini Instagram. Na hii video nimekuwekea pia Instagram, unaenda kaifuata kwa comment chochote, then tutajua kinacho endelea ama nini cha kufanya. Sasa bwana, kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia dunia yetu tulionayo sasa imegubikwa nayo ni hizi imani za tofauti, lakini pia dharau kwa baadhi ya watu na sanaa zao. Sasa ni moja kati ya changamoto ambazo wasanii wengi hukumbana nazo wakiwa katika show, hasa katika mataifa ya mbali. Sasa tunakumbuka akiwa jijini akiwa nchini Marekani, Diamond Platnumz, videographer wake pamoja na photographer wake Lukamba Official alikutana na changamoto kubwa sana ya mabouncer na ilitakiwa kusukumwa kabisa, kitu ambacho kilimpelekea kuumizwa vibaya mno kimoyo lakini nafsi. Sasa hii issue imejitokeza tena kule Ivory Coast katika jiji la Abidjan. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevishia yeye mwenyewe videographer wa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz akiwa anatumbuiza alikutana na changamoto ya kushushwa juu ya jukwaa na watu wa ulinzi maarufu kama security, ambao walisema ashuke kwa sababu walikuwa kama hawamtambui hivi. So lengo lao ashuke chini ili Diamond Platnumz aendelee na performance. Sasa alishare ujumbe ambao una video inayoonyesha akiwa anasumbuliwa, lakini pia akaja akashare ujumbe huu ambao anasema moja ya changamoto huwa nakutana nazo tukiwa stejini ni hii ya kuvutwa vutwa na security, ila kwangu sio shida kabisa. Kikubwa ni mimi kutimiza jukumu langu kuwaonyesha Watanzania na dunia kwa ujumla msanii wangu anapendwa kiasi gani, no matter what happened, kwamba haijalishi ni nini kilichotokea. Ila katika kitu huwa namkubali sana Diamond Platnumz ni kwenye swala la umoja. Huwa yupo namba moja, na hii imekuwa desturi yetu Wasafi, huwa hatukubali mwenzetu aonewe kivyovyote vile, na ndiyo maana tunaishi kwa upendo sana. Hili ni funzo kwa baadhi ya wasanii ambao hamjui thamani ya mavideographer. Mtajifunza kupitia maneno ya Diamond Platnumz. Kama mnamshusha videographer wangu, amemnukuu hapa alichokizungumza. Kama mnamshusha videographer wangu, basi imbeni nyie. Hii ina maana kubwa sana. Pia inaonyesha mchango wa sanaa ya kwangu kwenye tasnia ya muziki, lakini pia kwenye ulimwengu wa msanii wangu. Ombi kwa serikali au mamlaka husika zinazoandaa tuzo, mtuwekee tuzo zetu mavideographer. Anasema italeta hamasa sana. Inaweza ikawa sio sisi Hata vizazi vijavyo wako hata vizazi vijavyo wanaweza kanufaika. Akasema wako kaka wa taifa, akaweka bendera hapo, afu akasema ila mwanangu Onesmo naye kanipambania safari hii. So akaweka akamtagi huyo Onesmo hapo na issue kama hizo. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa na comments nyingi sana, akiwemo Mose Iyobo ambaye anasema uliita Onesmo kwa sauti ya unyonge sana. Wengine wanasema pole, umekuwa na mkosi sana ise Marekani hivyo hivyo ulitaka kukichafua, lakini pia na huku tena imekutokea hivyo hivyo. Sasa kama nilivyokuahidi, video nzima ya Diamond Platnumz akishughulikia ama akitatua swala hilo nitakuwekea mwishoni mwa hii video, lakini kabla sijakuwekea video hiyo nataka nikujulishe ama nikueleze jambo moja la msingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo of course Lukamba amevizungumza kwamba watu wanaoandaa show mara nyingi wanamtizama msanii peke yake ambaye ndiye wao wanategemea atumbuize, lakini wanasahau kwamba msanii mkubwa kama Diamond Platnumz lazima awe na crew kubwa sana ambayo inamsindikiza, lakini inahakikisha mambo yote yanakuwa sawa, kwa sababu lazima awe na mtu wa digital marketing ambaye atahakikisha anapata picha zake nzuri pale, lakini bado atapata video nzuri ambazo zitamfanya msanii wake aweze kubrandiwa, lakini pia aweze kufika maeneo ambayo yeye anahitaji. Alichozungumza Diamond Platnumz ni kitu kizuri sana, na ameweka wazi kwamba ameumizwa na swala la kumshusha videographer wake, na kama mnataka kumshusha videographer wangu basi imbeni ninyi na mimi nishuke. Na aliongeza kwamba huyu ni videographer ambaye anachukua video ambayo mimi naifanya hapa, ni sehemu ya show yangu pia. Hivyo mimi natamani dunia nzima ione namna ambavyo watu wa Abidjan mmekuwa na upendo kwa Diamond Platnumz. Natamani wa Tanzania waone ni kwa namna gani mmeonyesha upendo kwa msanii wao. Sasa mkimshusha videographer wangu, ni nani ambaye atarekodi matukio yote kama hayo? So ni ujumbe ambao Diamond Platnumz aliuweka, na of course ukagusa hisia za watu wengi sana, na ikaonyesha ni kwa namna gani anajali na kuthamini maisha ya watu wake. Hii ni Hatua TV, mimi ni David Moktalu, nifuate Instagram kwa jina la David Moktalu, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV pamoja na kufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Tumekuwekea hii video kule, ka comment lakini ka like pia ushauri wowote ule. Na kuachia video husika, msikilize Diamond Platnumz alivyozungumza hapa.
Abidjan, I want you to know. Nawapenda my show. So you don't take my videographer out of my stage. Okay, if you don't want that, then you perform. You can't take my, this is part of my team. If you don't want them to perform, I go downstairs. You can't take my people down.
Talk to my boss.
No, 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 no. No, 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 come here. This is part of my show. Guys, give it up for Lukamba. Guys, you know why I came with Lukamba? Because I want the world to see how Abidjan got love. I want the world to see, like, in Abidjan, we have good time. People got so much love in here.